Salamu.
Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, nawasalimia salamu ambayo Mungu alichagua kupitia kwa manabii wake. Hasatan tuende kwa mtume wake Yesu. Mtume wake Yesu akasemaje pindi amewaona wanafunzi wake? Katika Yohana 20:19 akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Na Waislamu vile vile tumeruhusiwa kusalimiana salamu hiyo hiyo ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sikusimama ili kuongea sana, nimesimama ili kuwajibu Wakristo. Kwa sababu gani? Wanatuuliza maswali mengi sana, wanasema nyinyi Waislamu mnasema mnawafuata Yesu Kristo, lakini mbona Yesu Kristo alibatizwa na nyinyi hambatizwi? Leo ndo sasa tunawajibu insha Allah. Kwa sababu gani? Yesu mwenyewe hakubatizwa. Na kama Yesu hakubatizwa, Yesu anasema katika 11:29, itieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa yeye ni mnyenyekevu. Kwa hiyo sasa tunajifunza kwa Yesu hakubatizwa, wala yeye hakubatiza, wala ubatizo katika amri ya Mungu hakuna, wala ubatizo haijatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa ushahidi, ukisoma Mathayo 2:13, malaika alipokuja kwa Yusufu akamwambia mchukue mtoto. Kwa sababu gani? Herode anataka kumuua mtoto. Ondoka nao, nenda nao mpaka Misri. Yusufu akamchukua mtoto akaenda nao Misri. Walipoenda malaika alafu akarudi mara ya pili akawaambia Herode kafa. Herode kafa, rudini tena nchi yenu. Waliporudi sasa na Herode kafa, imetokea nini hapo? Ndio tunaambiwa katika Luka 9:9, Yohana kachinjwa na Yesu, kachinjwa na Herode, samahani. Yohana kachinjwa na Herode. Kama Yohana kachinjwa na Herode na Herode kafa, kwa hiyo Yesu na Yohana hawajaonana kwa ushahidi huu. Kwa sababu gani? Yesu alipoondoka, Herode akamtafuta Yesu akamkosa, akaenda kumchinja Yohana. Yohana alipochinjwa na Herode, alafu ndo Herode kafa. Herode alipokufa, hapo ndo Yesu amerudi Galilaya pale alipozaliwa yani. Kwa hiyo Yesu na Yohana hawajaonana na Yesu hakubatizwa wala yeye hakubatizwa. Ukisoma Yohana 4:2, Yesu anasema Yesu mwenyewe hakubatiza. Yesu hakubatiza. Ikifika kwenye Marcos 11:30, Yesu ndo anawauliza sasa Wayahudi, anawaambia ubatizo wa Yohana umetoka kwa nani? Ubatizo wa Yohana umetoka kwa nani? Yaani kwa Mungu ama kwa binadamu, imetoka wapi? Kwa hiyo kama ingetoka kwa Mungu, Yesu asingewauliza. Hata pale hatujapata majibu mpaka saa hii, na Yesu hajabatiza wala yeye hakubatizwa. Na kama uamini, piga nambari zimejaa, utakuja kuambiwa na mwalimu hapa insha Allah. Tunamalizia wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali mnaweza mkauliza insha Allah, mmeruhusiwa kuuliza maswali, lakini yawe swali ya kiimani.
Oh, asante sana mwalimu.